Kabisa.
Mm.
Nimekuja tu nikwambie umwamshe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu analala. Hatari iliyoko ukimwacha Yesu alale, utaangamia mzima mzima.
Mm.
Halo.
Mm.
Maji, shetani huwa anatumia maji. Maji, shetani mara mingi, roho ya maji ni roho ya kukandamiza. Ni roho, ndio sababu tuna marine spirits. Wakati unapoota maji, wakati unapoona maji, hii ni roho ya kukumaliza, hii ni roho ya mateso, hii ni roho ya majaribu. Umeishi kwa kujaribiwa jaribiwa, kila wakati unaingia kwa majaribu, unatoka unaingia, unatoka unaingia. Na mara mingi shetani anatumia hii roho ya maji ambayo inaitwa marine spirit ndani ya maisha ya watu. Kuna roho ambayo inatumatuma. Wewe muamshe Yesu, hiyo roho itakomeshwa, hiyo maji haitakuzamisha, hautazama, wewe utaendelea. Wewe ni kumwamsha Yesu, maana roho ya maji kila wakati, watu wengi wameona tuko kwa maji tunaogelea tu mara kwa mara, unaishi katika maisha ya majaribio.
Mm.
Hili linatoka, hili linaingia, hili linatoka, hili linaingia. Yaani unaishi tu kwa kung'ang'ana, hata kama ni kwa kuploti, ni kwa kugomvi tu, kukorofishana tu, katika nyumba hauna amani. Yaani ni maisha ya kung'ang'ana, ni maisha ya kwenda kupanda milima. Hiyo ni roho ya maji. Wewe muamshe Yesu, badala ya kukombana, badala ya kusema kwamba sasa wewe ni kumwamsha Yesu. Ukimwamsha Yesu, kazi itakutafuta wapendwa, biashara itakutafuta tu. Wewe ukimwamsha Yesu, kuna mambo ambayo yamelala. Wewe ukimwamsha Yesu, kuna mambo Yesu atakomesha, kuna mambo Yesu atayafanya yakauke ndani ya maisha yako na kuwe shwari, uanze kuendelea.
Amen.
Wewe muamshe Yesu.
Hallelujah.
Kuna vitu tumeng'ang'ana navyo pasipo kujua kwamba Yesu tukimwamsha ana uwezo wa kufanya vitu ndani ya maisha yetu.
Mm. Mhm.
Kuna watu ndoa zimevunjika, kuna watu wametamani kuoleka, kuna watu wametamani kuoa, kuna watu wametamani kusoma, kuna watu wametamani kwenda mbali, lakini roho ya maji ni ya vizuizi.
Mm. Mm.
Roho ya maji, hata si umeona wakati tumekuwa na mafuriko, mpaka hata maji inabeba magari, inasimamisha magari, hata kama lori, hata kama ni matrakta, hata kama ni matrela, maji inapeleka. Roho ya maji ni mbaya. Lazima tu muamshe mwenye nguvu.
Mm.
Mwenye nguvu ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yeah.
Huyo ukimwamsha, hii roho ya maji ambayo inafuruga maisha yako itakoma.
Amen.
Ambia mwenzako itakoma.
Itakoma.
Roho ya maji. Uliza mwenzako, ushawahi ona roho ya maji?
Cheo na roho ya maji.
Vile inabeba maisha yako.
Mm.
Ikibeba mume wako unashangaa.
Mm.
Ikibeba ndoa yako unashangaa. Roho ya maji.
Mm.
Hiyo shetani anapenda sana kuitumia kufuruga maisha ya watu, kufuruga kazi za watu, kufuruga biashara za watu, kufuruga maisha ya wanafunzi.
Mm.
Hiyo roho ya maji ni mbaya sana. Huwa inaleta jam. Hawezi songa, hawezi endelea. Roho ya maji inakufunga eneo moja mpaka itakapoisha. Na wewe unajua itaisha lini?
Mm.
Unajua itaisha lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Hata uko katika, lakini ungali umevumilia tu. Na watu wengi wameachana. Sasa especially nimegundua kwamba towns watu wengi wanaachanianga town. Mwingine anaenda kwingine anaenda huko.
Mm.
Na unajua ukiacha huwa hauachiki, na pia mwenye ameacha huwa haachi, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza ishi peke yake na hakuna mwanaume anaweza ishi peke yake.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Ni maandiko.
Mm.
Mwanamke aliumbwa kuishi na mwanamume, naye mwanaume aliumbwa kuishi na mwanamke.
Mhm.
Kwa hivyo shetani chenye anafanya is to divide and rule, kugawanyisha na kuongoza. Wewe wakati unapoishi peke yako unatafuta pia wa kuishi na yeye, ambaye sasa unajua kwamba sasa utakuwa na power kwake, pia yeye anatafuta mwenye atakuwa na power kwake.
Mhm.
Sasa chenye shetani amefanya ni kugawanyisha tu nyinyi, na hii roho ikiwa ndani ya maisha ya watu, maisha ya watu huwa haikui.
Mhm.
Ndoa yote ambako inapokuwa na furugu na mafaragano, hakuna vile watanunua kiti, hakuna vile watapanga miradi, hakuna vile watafanya chochote, maana roho ya maji imefurika, inawazuilia.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Amen.
Amen.
Wewe ni kuinuka na kusema kwamba Yesu, hata kama mume wako ni mlevi, unaweza mbadilisha. Maandiko ndivyo inasema.
Mm. Amen.
Hata kama anabebwa tu, hata kama wanakuitia tu, Unaweza mbadilisha kile ambacho ufanye wewe, usimuhubirie wewe, enda katika ulimwengu wa roho, kamata roho ya maji ambayo inafurika ndani mwake, ambayo inafanya ndani mwake haeleweki. Wewe enda ukamate hiyo roho, maana ndio roho inafuruka maisha yake. Wewe enda kamata ile roho, wacha kupigana, wacha vita, wacha kusema kwamba mnitafutie mume mwingine. Huyo tu wako unaweza mbadilisha.
Amen. Hallelujah.
Akikushinda kubadilisha, basi Yesu aliye ndani mwako ni Yesu fake. Fake, si amekufa, ni fake. Ni kama alikufa hakufufuka. Kama alikufa hakufufuka.
Hakufufuka.
Maana kuna Bari Yesu, Bari Yesu ni fake. Hawezi okoa, hawezi badilisha, hawezi leta matunda, hawezi ona vitu vitu.
Mm.
Sasa nataka nikwambie kwamba wewe muamshe Yesu ndani ya maisha yako. Muamshe Yesu katika jamii ya familia yenu. Yaani ukiangalia katika jamii ya familia unapata kwamba kama kuna mtu alisoma sana ni form 1, form 2.
Mm.
Halafu wakaachia pale standard 7, standard 6, standard 8. Wakaachia pale. Walipoachishwa pale na roho hii ya maji, hawa watu wakajaribu kutafuta namna, wakashindwa.
Mm.
Wamejaribu mpaka leo wangali wanahangaika. Wameshindwa kwa sababu ile roho imekamata maisha yao. Hii roho ni mbaya sana, ni lazima uingie kwa magoti. Ni lazima ulione watu wakisema kwamba tunaangamia ile hali tuko na Yesu. Mpendwa, unaweza angamia lakini umeokoka. Unaweza teseka lakini umeokoka. Unaweza chenye nimekataa, siwezi kumwimbia Yesu ambaye hawezi niokoa. Siwezi kumhubiri Yesu ambaye hawezi nisaidia.
Woo.
Nitaachana na huyo Yesu maana ana matunda.
Amen. Amen.
Halo, nataka nikwambia kwamba muamshe Yesu. Weka wanawake wako kando, ujana wako kando, urembo wako kando, jisahau, muamshe Yesu. Umwambie sitalala kwa hii nyumba mpaka kubadilike. Sitanyamaza mpaka hii hali ibadilike, mpaka nipewe kazi. Ukienda kazini, hata kama ni kusimama tu mlolongo, watu wataweza kwamba sister kuja. Maana umemwamsha Yesu, kibali amekupa.
Mm.
Kinakutafuta tu. Wewe kama unauzanga vitu, wewe haustahili utangaze vitu zako. Wewe unakaa tu unatulia.
Mm.
Yesu anakamata watu, yani ukileta ni kama unagawa, anakuuliza unatumianga nini? Umemwamsha Yesu ndani ya maisha yako. Kuna vitu kama kuna vitu zinakwama kwama, Yesu anasukuma ile jamu na inatoka.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu pesa haikai kwa mikono yao, na ikikaa kwa mikono yao haifanyi chochote, na wakipata hakuna chenye wanafanyia. Yesu akiingia, pesa zikiingia, hata kama ni kidogo, utaanza kujenga, utaanza kujijenga, utaanza kuendelea, utaanza kufanya vitu vinaonekana. Mpendwa mtu wa Mungu, ni wewe tu kumwamsha Yesu ndani ya maisha yako.
Mm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Etu kuna magonjwa ambayo mengine inaitwa chronic sickness, magonjwa ambayo haina tiba, haiponyeki. Hiyo ni kumwamsha tu Yesu. Mimi nilikuwa na chronic sickness kwa miaka 7 kiwa ninateseka. Nimepitia x-ray. Mwili ulikuwa umebadilika. Wachungaji hao wakikuja nyumbani kuniombea, mwili ulikuwa umebadilika, ulikuwa yellow. Kwa nimeisha. Mifupa imetoka kama mtu wa HIV. Pendwa, magonjwa haionekani. Lakini wakati nilipoenda hospitali, walipofanya x-ray, daktari mwanamke aliniuliza kwamba unafanya kazi gani? Nikamwambia kwamba mimi ni mhubiri. Akasema mhubiri? Akaniuliza kanisa gani? Nikasema, na kwa sababu wakati huo hiyo ministry ilikuwa ni ngeni, haijajulikana. Akasema hata vitu zenye unasema hata sikuelewi ndugu yangu. La mwisho aliniambia basi enda huyo Mungu akuponye. Maana nilikuwa nafikiri kwamba wewe ni mlevi kulingana na wewe hauna mapafu, mapafu yako yameliwa, mapafu yako wewe hauna. Roho ya mafuriko ya magonjwa iliingia ndani mwangu. Maana kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo alipoingia ndani mwangu akaniiba, akaanza kuharibu mwili wangu, akaanza kuharibu viungo. Nilipogundua ya kwamba ni roho ya mafuriko, nikakataa, nikasema kwamba sijaenda maeneo ambayo Mungu ulinikusudia niende, sijakuhubiri Yesu. Yesu niponye, nirejeshe uzima, rejesha mapafu yangu, rejesha maisha yangu. Nataka nimhubiri Yesu, sitakuacha Bwana. Mbona uniue kabla ya wakati wangu? Nikamwambia Bwana, najua unataka kuniua, usiruhusu mimi nife.
Mhm.
Mimi ndio nahubiri Yesu aliye hai.
Mm.
Naambia watu Yesu anaweza, Yesu anaweza inua mtu hata kama amekufa. Baada ya Mungu kuniponya, waliniletea watoto zaidi ya